Dar es Salaam, Tanzania. Sisi tunaendelea kumshukuru Mungu kama Godzilla aka Zizi Sala Sala Finest anavyoendelea kusema, na kwenye chorus amesikika Walter Chilambo. Saluti na mabanzo yenyekevu ni kwa Dr. Charlie Marco Charlie kutoka MJ Record ya kwanza leo tumeanza nayo Februari 3, 2024. Na mimi naitwa Nick the XL, the Drama King, the kind of man F man should be, na kukaribisha sana kwenye masaa mawili ya Bodaboda Live, kipindi namba moja Afrika Mashariki ambacho kimelenga kuibua hoja na mijadala juu ya kuboresha kazi hii ya bodaboda ambayo imekuwa ni ajira rasmi kwa vijana wa Kitanzania. Watu wanasomesha, watu wanavaa vizuri, watu wanaendelea kufanya mambo mengi ya kimaendeleo kupitia kazi hii ya bodaboda. Karibu ushiriki na mimi katika masaa mawili ya Bodaboda Live, na leo kitu kikubwa ambacho tunakwenda kukizungumzia, tunajiuliza kitu kimoja. Kipi ni chanzo cha migogoro baina ya madereva wa bodaboda na wale mabosi wanaowakabidhi? Unahisi tatizo ni nini? Mikataba wanayoingia au kuna watu hawana uelewa mkubwa juu ya mikataba hii ambayo wanaingia, yani mabosi pamoja na madereva. Katika kuliona hilo, leo kwenye Bodaboda Live nitakuwa na baadhi ya madereva, nitakuwa na baadhi ya mabosi ambao wao wamewakabidhi madereva pikipiki. Lakini good news, nilikuwa na wageni kutokea kwenye kampuni kubwa inayowasapoti na kuwapa nguvu kutokea hapa Dar es Salaam. Hawa jamaa wanaitwa Watu Empowering Entrepreneurs. Hili jina, kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi ya bodaboda, sio jina geni, na wako hapa kuendelea kutueleza juu ya kazi ya bodaboda ilivyokuwa fursa kwa vijana. Kwa hiyo leo kuna mengi mazuri utaenda kuyasikia kupitia Bodaboda Live. Na kule kwenye Mgundi, yani dakika 15 za Mgundini, tulizungumza na ndugu zetu kutokea Bunju kule Dovya. Wao pia wamezungumzia kwa upande wao, wamezungumza kwamba kipi ni chanzo cha migogoro baina ya madereva pamoja na mabosi wanaowakabidhi. Lakini pia viongozi wa serikali pia walizungumza jinsi wanavyoendelea kutafuta suluhu juu ya migogoro hii. Hapa ndani nina wageni wangu. Brother, kwema?
Kwema kabisa, salama kabisa.
Salama kabisa. Watu ambao wanasikiliza Ebony sasa hivi na wanasikiliza Bodaboda Live wanatamani kujua tuko na nani, anatokea kwenye shirika gani?
Naam, asante sana. Kwa majina anaitwa Seuri Kuoko. Ni meneja mkuu msaidizi kampuni ya Watu Credit Tanzania almaarufu kama Watu.
Yeah.
Waga ukienda mtaani wanatuambia ni Watu mkopo leo leo. Asante sana.
Okay. Sawa, brother pale.
Kwa majina naitwa Nurudini Masanja, ni mbosi wa pikipiki ambaye nawapa vijana, napatia vijana pikipiki kama bodaboda.
Okay, asante sana brother hapo.
Naam.
Kwa majina naitwa Andrew Patrick, mimi ni bodaboda ninayefanya kazi na shughuli ya bodaboda mtaani.
Okay, sawa. Msikilizaji wa Ebony FM, leo kupitia Bodaboda Live katika saa hili la kwanza tunakwenda kujadili kitu kimoja. Kwenye mitaa ambayo tunaishi, kazi ya bodaboda imekuwa ni ajira rasmi. Na sasa hivi kumekuwa na namba kubwa ya migogoro. Yaani bosi kamkabidhi pikipiki dereva, lakini hazipiti siku mbili, haupiti mwezi mmoja, lazima utasikia kuna kutokuelewana baina ya wamiliki wa pikipiki na yule dereva aliyekabidhiwa. Nikianza na brother hapa ambaye ni mmiliki wa pikipiki, unafikiri sababu ya hii migogoro ni nini?
Naam. Ndio. Kiukweli changamoto hii inajitokeza vijana kutokujitambua. Ni kutokujitambua tu kwa sababu unakuta kijana anakuja wakati hana kitu. Anakuja kukwambia mkuu, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Sasa ukifikiria huyu mtu akuelezea situation ya maisha yake anayopitia, unamwangalia, una familia, acha nimpatie chombo. Siku tatu nne anajisahau, anaanza kuchukua muda, anaenda hadi usiku wa manane, wakati mwingine aleti hela, anakwambia ana changamoto familia, pombe pombe. Sasa kuna issue ya kwamba wana mapiskali wanaita wenyewe, wanakuta na mama nyingi huko usiku zisizokuwa na maana. Ukimpigia simu zungumze naye, bwana Johnson, vipi bwana, siku sijaona wiki nzima hii, alafu nimenyamaza tu kimya. Anambia mkuu, hali ni mbaya barabarani hakufai, kwanza kuna traffic, watu wanakamata kamata ovyo ovyo. Sasa changamoto ilikuwaje? Mbona siku za mwanzo ilikuwa unatoa hela, sasa imekuwaje leo? Au imekuwaje wiki hizi za mwanzo hapa sasa hizi unaanza kuniambia tena haiwezekani, hakuna kitu. Inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa maelezo yako brother, unasema tatizo kubwa liko kwa madereva.
sahihi kabisa, madereva.
Tuko na dereva pia, hebu tumsikie yeye anasemaje.
Ndio, tumsikie dereva.
Kwa kweli kwenye hii shughuli ya bodaboda Tunapokuwa tunafanya sisi kama bodaboda, ni kweli na sisi tunapata changamoto mbalimbali ambazo zinatufanya na sisi tuweze kushindwa kufanya marejesho kwa wakati au tucheleweshe. Na changamoto ambazo zinaweza kuja, unaweza kuwa ndio wewe ni bodaboda, unaifanya kazi yako vizuri, lakini inatokea saa zingine umeanguka, umepata changamoto, bosi anakuwa hakuelewi. Au chombo kimepata uharibifu fulani hivi, bosi anakuwa hakuelewi. Kwa hivyo anachokisisitiza yeye ni mkopo wake na marejesho yake yaweze kutimia kwa wakati. Kwa hivyo hii inakuwa ni changamoto. Saa zingine inaweza kuwa ni mvua kama hizi zinazoonyesha kwa sasa hivi, inaonyesha kwa wakati mrefu, unaweza kuwa imenyesha usiku kucha au imenyesha mchana, ule muda wa kazi. Kwa hivyo bosi anapokupigia imefika siku ya marejesho, yeye hataki kuelewa kwamba wewe ulikuwa na hali gani au wewe umepitia changamoto zipi, umeona? Anataka tu marejesho yake. Lakini pia changamoto nyingine pia na kwamba sisi bodaboda tunafanya kazi ya shughuli ya bodaboda, na sisi tunakuwa tuna familia na tuna changamoto zinazokabili kama hizo hapo, lakini mabosi wanakuwa hawatuelewi kwa wakati.
Lakini sidhani kama unaweza kupeleka hesabu kama mlivyokubaliana na bosi asikuelewe.
Ya, inatokea. Unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Sometimes unaweza ukaipata kwa wakati unamtumia. Lakini na ile wakati unapokuwa hujapata kwa wakati, lazima bosi awe nawe tayari kukusikiliza kwamba hii itabaki kuwa ni deni, lakini nitakulipa kwa wakati ambao tutakao kuwa tumekubaliana. Na changamoto ni kwamba mabosi wanapokuwa imefika siku ya marejesho, let's say for example labda siku yangu ya marejesho ni Alhamis. Ikifika Alhamis, bosi anakuwa ameshakupigia kuanzia asubuhi, anakuambia naitegemea hiyo hela iweze kuingia kwa wakati. Ukiangalia ni Alhamisi hiyo, wewe una changamoto zingine zimekukabili, labda pikipiki imekuangusha au ina changamoto fulani pikipiki, au wewe mwenyewe una maradhi, kuna kuumwa, bosi hakuelewi, na wewe mwenyewe ukiangalia namna gani vipi unaweza kuhandle hizo situation, unajikuta na wewe huelewi.
Okay, sawa. Lakini pia tuko na mdau kutokea Watu Credit, brother.
Naam.
Tumezungumza hapo na bosi ambaye yeye amejenga utaratibu wa kununua pikipiki na kumkabidhi dereva.
Ndio. Ndio.
Tumemsikia, lakini pia tumezungumza na dereva.
Naam.
Nataka nirudi kwako nyinyi kama wadau Watu Credit.
Ndio.
Kwanza mmeshawahi kuisikia migogoro ya madereva na watu ambao wanawakabidhi pikipiki?
Ndio, tumekuwa tukisikia migogoro hii.
Na mmesikia katika kipengele kipi, marejesho au kuna upande ambao unashindwa kufuata maelekezo?
Kama ambavyo wameelezea, sawa, wadau ambaye ni mmiliki wa chombo pamoja na dereva, na ndo aina ya migogoro hiyo hiyo ambayo pia tumekuwa tukiisikia pia, ambapo tulikuwa tukizunguka mtaani utasikia migogoro hiyo kwamba dereva amechelewesha kurejesha, mmiliki naye saa nyingine unakuta analalamika kwamba tulikubaliana masharti ni haya, amekiuka masharti ya makubaliano ambayo tulikuwa tumepeana. Kwa hiyo migogoro hiyo ndo ambayo ipo, ambayo kubwa zaidi na ambavyo kama ameelezea mmiliki, lakini pia ukisikiza upande wa dereva naye pia anakuwa na sababu zake ameelezea, kwa sababu naamini kama mtu mlikuwa mmefanya naye makubaliano, sawa, jambo la kwanza unatakiwa utimize yale makubaliano.
Yeah.
Endapo ukipata changamoto, changamoto zipo na tunazitambua sisi kama Watanzania, na ndio maana hata kampuni yetu inaitwa Watu, maana yake kwamba tunajali watu, binadamu. Zipo changamoto, sawa, ukiwasilisha zile changamoto zako kwa wakati, naamini kama kukiwa kuna maelewano katika pande mbili ambazo wanakuwa wamekubaliana, wanaweza wakafikia suluhu. Kama ambavyo umeniuliza